بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo amepotea wala hatopata kumuongoza. Nashahidia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika nashahidia kwamba mpenzi wetu na mwombezi wetu hiyo siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala. Mazungumzo yaliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisilokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala katika mwenendo wa masahaba viongozi, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Allah, tunakuomba kwanza utukinge na upotevu, pili utukinge na moto wa Jahannam. Tunaendelea watukufu wa Islam na risala yetu ya pili ambapo baada ya kumaliza risala ya mwanzo ya Nawaqidul Islam, leo tutakwenda na risala ya pili ambayo tulishaizungumzia mada mbili. Tulizungumzia shurutu la ilaha illa Allah wa adillatuha, tukazungumzia cha kwanza alilmu bimaanaha nafyan wa ithbatan, tayari hicho asia. Naam, na tukazungumzia ashartu thani ambaye ni alyaqinu wa huwa kamalul ilmi biha almunafi lishaki waraibi. Hii tulizungumzia. Leo tunakwenda nambari tatu, ashartu thalith ambaye ni al-ikhlasul munafi lishirki. Leo tutazungumzia jambo la tatu ambayo ni ikhlas isiyokubaliana na shirki. Ikhlas isiyokubaliana na shirki. Na tukizungumza mara nyingi shirki tulizungumza kule kwenye Nawaqidul Islam, kile cha kwanza ambayo ni ishraku billah. Lakini shirki inayokusudiwa hapa sana ni shirkun asghar, shirki ndogo. Maana shirki imegawanyika sehemu, kuna shirkun akbar na kuna shirkun asghar na kuna shirkun khafi. Shirki kubwa hii inamtoa mtu ndani ya Uislamu, na kuna shirkun asghar, shirki ndogo, hii haimtoi mtu ndani ya Uislamu, lakini inafanya matendo yake asikubaliwe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na kuna shirkun khafi, shirki yenye kujificha. Shirki ambayo imekusudiwa hapa ni shirkun saghirun, shirki ndogo. Shirki ndogo kwa lugha nyingine wanaita arriya, ni kufanya ibada kwa kujionyesha. Hii haimtoi mtu ndani ya Uislamu, lakini inafanya matendo yake yasikubaliwi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Naam, tunaanza kusoma ndani ya kitabu. Ashartu thalith, sharti ya tatu katika masharti ya la ilaha illa Allah, al-ikhlasu al-munafi lishirki, ni ikhlas isiyokubaliana na shirki. Wakatuambia wa dalilu al-ikhlasi, dalili ya ikhlas, wa dalilu al-ikhlasi qauluhu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu anasema, ala lillahi dinul khalis. Sikilizeni, ni yake Allah dini iliyokuwa safi, ni yake Allah, ni kwa ajili yake Allah watu watekeleze sheria, ni yake Allah dini iliyokuwa safi. Kwa hivyo sheria zote zinazopatikana ndani ya dini hii zinatakiwa zitekelezwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ikhlas. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala. Sheikh akatupa ushahidi wa pili. Tunapenda kusema mara nyingi kwamba watu wa bid'a kumchukia huyu shekhe ni kwa ajili ya mfumo wa utunzi wa vitabu vyake, maana kila kitu kina ushahidi ndani ya Qur'ani na Sunna.
Na watu wa bid'a maisha yao wanabunibuni na kuzua vitu, kwa hivyo hawangekubaliana. Ushahidi wa pili, kauli yake Allah mtukufu, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafa. Wama umiru, hawakuamrishwa na hawakuamrishwa illa liya'budu Allaha, isipokuwa wamwabudu Allah. Wamwabuduje? Mukhlisina lahu ddin, wakimtakasia dini. Yani maamrisho yote na makatazo, maamrisho yafanyike kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika na makatazo. Wama umiru illa liya'budu Allah, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu din, wakimtakasia dini. Hunafa, ili neno tushaka alfasiri eh? Naam, hunafa, nani anakumbuka? Hunafa ni kujitenga na nini, kisha na kumili kwenye nini? Kwenye tauhid. Kujitenga na shirki, ukamili kwenye nini? Au kaelekea kwenye nini? Kwenye tauhid. Hili neno limoja tu, hunafa. Wa minas sunnati, tumesema hunafa maana yake aje? Naam. Wa minas sunnati, ushahidi katika sunna, yani hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhadithu thabitu athabitu fi sahihi, ni hadithi ambayo imethibiti kwenye Sahihi Bukhari, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an Abi Hurairata radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdurrahman ibn Sakhari huyo katupokelea hadithi hii, anasema Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam, as'adu nnasi bishafaati, as'adu nnasi bishafaati, mja ambaye anastahili kupata uombezi wangu, mja ambaye anastahili kufaidika na uombezi wangu, uombezi ambao mtume ataomba siku ya Kiyama ni nani? Mtume akasema, man qala la ilaha illa Allah, ni yule ambaye atakayesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini sio kuyasema tu kwa ulimi. Mtume akaongeza neno khalisan min qalbihi au nafsihi, atakayesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, neno hilo likatoka rasmi moyoni mwake au nafsini mwake. Khalisan likawa limetoka moyoni mwake au nafsini mwake. Mara nyingi ukiona min qalbihi au nafsihi, ni mpokezi wa hadithi ndo hakumbuki sawa sawa. Mtume alisema roho au nafsi, kwa hivyo anaviweka vyote viwili, na hili haliwezi likafanya hadithi iwe ni dhaifu, kwa kuwa maswahaba wote wanaitwa na wanazuoni kwamba ni udul, wote ni waadilifu. Maswahaba wote ni waadilifu, hakuna mwanaweza akamzulia Mtume. Kwa hivyo hadithi zao ni sahihi. Kwa hivyo inatuonyesha hadithi hii ya kwamba Shahada tu kuisema kwa mdomo haitoshi, inataka moyo uthibitishe hayo maneno. Moyo lazima uthibitishe hayo maneno. Wa fi sahihi, na katika sahihi, tukisema hivi tu wenyewe tunasema tunamkusudia al-Imamu al-Bukhari an Utban ibn Malik, hadithi kutoka Utban ibn Malik an nabii sallallahu alayhi wasallama, kapokea na yeye kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, qala, kwamba Mtume alisema inna Allaha, yani Rasul anaanza kutilia mkazo, hakika Allah, inna Allaha harrama ala nari, hakika Allah ameharamisha kwa moto, ameharamisha kuingia motoni, man qala, yule atakayesema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lakini akalisema kwa njia gani? Yabtaghi bidhalika wajha Allahi subhanahu wa ta'ala. Akasema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika, akitaraji kwa hayo, kwa hilo neno, au akilisema huku akitaraji kuona. Pana tafsiri mbili hapa, fateni vizuri. Yabtaghi bidhalika wajha Allah, huku akitaraji kuingia peponi ili auone uso wa Allah. Amependa kufasiri hivyo sana Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Yani mtu yabtaghi bidhalika wajha Allah, yani akitaraji kuingia peponi ili auone uso wa nani? Wa Allah. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, kayafanya hayo kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Tafsiri mbili hizo. Ya kwanza, kitaraji kuingia peponi ili auone uso wa nani? Wa Allah. Na ya pili, kayafanya hayo kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hili neno la mwisho ya betaghi bidhalika wajha Allah ndio ikhlas. Yani hajasema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kumfurahisha mtu, hajasema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kumwokopa mtu, hajalisema hili neno kwa ajili ya kujionyesha, lakini kalisema kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea vijana, twende tunaingia hadithi yetu ya tatu ambayo ni ya mwisho katika programu ya kitabu chetu, alafu tuingie katika sharhi kidogo. Walinnasai fil yawmi wal lailati. Walinnasai, huyu ni mmoja katika maimamu wa hadithi, al-Imamu an-Nasai, mmoja katika maimamu zetu wa hadithi. Katika kitabu chake kinaitwa Al-Yawm wal-Laila, min hadithi rajulaini, kutoka katika hadithi imepokelewa na watu wawili, mina sahabati, miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani hadithi kutoka Al-Imam an-Nasai katika kitabu chake cha Adhkar za mchana na usiku, dhikri za mchana na usiku, ndio imekuja hii hadithi ambayo imepokelewa na maswahaba wawili miongoni mwa maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake, Qala, kwamba alisema, man qala la ilaha illa Allah. Hadithi muhimu sana hii. Atakayesema la ilaha illa Allah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wahdahu la sharika lahu, wa pekee ambaye hana nani? Hana mshirika. Wahdahu, wa pekee, la sharika lahu, ambaye hana mshirika. Lahul mulku, ni wake ufalme, ufalme ni wake. Walahul hamd, na shukurani kamilifu ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah juu ya kila kitu ni muweza, juu ya kila kitu ni muweza. Lakini mtu akayasema hayo, Rasul akaweka sharti hapa, mukhlisan biha qalbahu, akiyasema hayo kwa ikhlas moyoni mwake, akiyasema hayo kwa ikhlas moyoni mwake, yusaddiqu biha lisanuhu, na ulimi wake unayathibitisha hayo. Yani yale ya moyoni ulimi unafanyaje? Unayathibitisha. Ya moyoni ni aje? Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kikweli kabisa kwamba ni yeye peke yake ambaye hana nani? Hana mshirika. Yani ulimi unatamka kuthibitisha yaliyokuwa ndani ya nini? Ndani ya nafsi, ndani ya roho. Akifanya hivyo, illa fataqallahu laha samaa, Allah hufungua mbingu, katika riwaya nyingine milango ya mbingu, fatqan, ukweli wa kuifungua. Allahu akbar! Naona dhikri ambayo tunapoteza leo, yaani watu leo dhikri imeshapotea katika maisha ya Waislamu, na ni katika zile silaha zenye tumepewa. Mnazikumbuka silaha ambazo tulipewa? Ha? Qiyamul layl, tilawatul Quran, adh-dhikr, ad-du'a. Silaha ngapi hizo? Nne. Misimamo ya usiku, hiyo ni silaha tumepewa sisi Waislamu. Kisha kusoma Qur'an, kisha kumtaja Allah, dhikr, kisha kumuomba nani? Allah. Na hizi ni mambo manne ukiamka usiku yafanyike. Yaani unasali, unasoma Qur'ani, unafanya dhikri, unaweka na nini? Na dua. Kwa hivyo ndiye maana yani tumedhoofika leo kwa kupoteza silaha. Unakutana kuna Muislamu katika hizi zote tumesema hana hata moja. Hamkagi usiku, hasomagi Qur'ani, hafanyi dhikri, hata dua hana muda wa kuomba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii ni misiba mikubwa sana. Kwa hivyo atakayeyasema hayo, isipokuwa Allah hufungua milango ya nini? Ya mbingu, fatqan, ukweli wa kufungua, hatta yanzura ila qailiha, mpaka ili amtazame mwenye kuyatamka hayo maneno, mwenye kuyasema hayo maneno. Allah anafungua milango ya mbingu. Kwa nini Allah angoje kufungua milango ya mbingu? Na yeye anaona vyote.
Lakini kutilia mkazo kuonyesha kwamba pana uzito katika kumtaja Allah. Haya maneno yana uzito wa kipekee. Anafungua milango ya mbingu ukweli wa kuifungua, hatta yanzura ila qailiha, ili amtazame mwenye kuyasema, min ahli al-ardi, katika watu wa ardhini. Ya subhanallah, ni maneno gani? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana maneno madogo, tuyarudie hemo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sipuudhi Muislamu, asubuhi hadi jioni unatamka haya maneno toka ndani ya nafsi yako, na ulimi unasadikisha haya maneno. Allah anafungua huko mbinguni ili amtazame mwenye kuyasema katika waja wa ardhini, min ahli samaa, katika viumbe wa ardhini. Wa huqqa li'abdin, fata vizuri hapo, wa huqqa li'abdi nadhara Allahu ilaihi, na ni haki kwa mja, nadhara Allahu ilaihi, Allah anapomtazama, illa an yu'tiyahu su'lahu, humjibu katika maombi yake. Yani kama uko unaomba, Allah anatoa nini? Anatoa jibu. Hii inatufunza, inapendeza kabla kuanza dua zako, anza kwanza kumsifu nani? Allah. Na ndio tazama mfumo wa surati al-Fatiha. Allah kuanza dua ile ni dua, lakini hapa kuanza dua pameanza sifa. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa hizo. Arrahmanir rahim, sifa. Maliki yaumiddin, sifa. Ndio inakuja sasa iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in na kuendelea. Sasa watu wengi leo akiinua tu mikono, Allah nina shida, Allah nina nini, subhanallah. Hata adabu ya dua yenyewe hamna, ambapo ni kuanza kwanza kumshukuru Allah na kumsalia mtume, kisha unazileta adhkar, halafu ndio unaeleza nini shida zako. Kwa hivyo ni haki kwa mja ambaye Allah akamtazama, hufanyaje? An yu'tiyahu su'lahu, humjibu maombi yake. Tazama, lakini katika hadithi yetu hii mahallu shahid, fasi ambapo tunaikusudia sawa sawa, mukhlisan biha qalbahu yusaddiqu biha lisanuhu. Sawa, mmepaona hapo ete? Yeye, naam. Naam, tunakwenda katika sherehe kidogo. Al-ikhlas, ikhlas vijana, ndugu zangu Waislam. Qala al-Imamu al-Junaid rahimahullah, mmoja katika salafuna salih alikuwa anaitwa al-Junaid, katika maimamu alisema kwamba al-ikhlas, kwamba ikhlas sirrun baina Allahi wa baina al-abd. Allahu akbar, maneno mazuri sana, kwamba ikhlas ni siri baina ya Allah na mja wake. Kwa kuwa ikhlas ni kitu kinapitika ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Kwa hivyo hakuna mwenye uwezo wa kuchungulia, hakuna. Sirrun baina Allahi wa baina al-abdi. Kisha akaendelea anasema, la ya'lamuhu malakun, yani hiyo siri hata malaika haijui. Fayaktubahu, ili aiandike. Hajui ataandika nini hata malaika, mpaka apate maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Hajui ataandika nini.
Wala shaitanun, wala hiyo siri hata shaitani afanye nini? Haijui. Fayufsidahu, ili aivuruge. Maana kuna shaitani akijua makusudio yako anatia ndani yake wasiwasi. Albanat, shaitani akijua makusudio yako anaanza kuingiza muwasiwasi ili ayavuruge. Kwa hivyo ikhlas, kwa kuwa ni siri baina ya mja na Mola wake, hata malaika hajui ili aandike, wala shaitanun hajui ili avuruge hiyo ikhlas. Subhanallah, naona haya maneno mazito kabisa. Qala alhukama, watu wa hikma walizungumza kuhusu yaqini, wakasema sifatul mukhlisi, sifa za mtu mwenye ikhlas. Yaani wanatueleza sifa zake hapa. Mtu mwenye yuko na nini? Na ikhlas. Sifa zake ni hizi. Yaani we mwenyewe sasa utazikokota hizi sifa, halafu ujitazame, je, mimi ni mtu na ikhlas? Sikiliza hizi baadhi ya sifa. Na wakatumia neno lizuri mukhlis, sifatul mukhlis, maana pana mukhlisu na mukhlasu. Pana mukhlisu, lamu iko na kasra, na mukhlasu lamu iko na nini? Na fatha. Hawa wawili sio sawa, pamoja na kuwa wote wako na ikhlas. Mukhlisu ni ikhlasi mtu kaipata kwa jitihada zake mwenyewe. Mukhlasu ni ikhlasu mtu kaipata kwa Allah kumtakasa. Nani anamzidi mwingine? Ngoja nirudi tena. Kuna mukhlisu, mtu ambaye ana ikhlas kwa jitihada yake mwenyewe, na kuna mukhlasu, mtu mwenye ana ikhlas kwa Allah kumtakasa. Nani anazidi mwingine? Mukhlasu. Kwa nini? Kwa kuwa katakaswa na nani? Na Allah. Hawezi kuwa sawa sana mtu mwenye kajitakasa mwenyewe. Lakini hapo ametuambia ni mukhlis, mtu mwenye kapambana. Allahu akbar, Allah tujalie miongoni mwa watu wa ikhlas. Sifa yake ya kwanza, idha nadhara i'tabara, idha nadhara i'tabara. Kiunganisha panakuja kasra inaondoka. Idha nadhara i'tabara, sifa yake ya kwanza, idha nadhara, mtu wa ikhlas akitizama, i'tabara, anapata mafunzo katika kutizama kwake. Yaani kitu akikitizama anapata ndani yake nini? Mafunzo, pata itibar. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi na mbadilishano wa usiku na mchana, mabadiliko ya usiku na mchana, mna mawaidha kwa wale wenye busara. Yaani mtu anatazama anapata ndani yake mawaidha. Unatazama mlima ukubwa wake, unasema huyu aliyeyaumba haya jamani anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo sifa ya mukhlis, sifa yake ya kwanza, idha nadhara tabara, akitizama anapata nini? Anapata mafunzo. Hata akitizama sisimizi, Wakongomano wanasema kanyengelele, hata akitizama sisimizi au kanyengelele, watu wa Buyenzi wanasema kisulila. Yote ni Kiswahili hivyo, lakini sisimizi ndio inatumika sana kwa lugha fasaha. Yaani hata mtu akisema kwa kiumbe kadogo anauona ukubwa wa nani? Wa Allah. Sema sisimizi taratibu zake inaweza ikapita fasi kaona chakula inaenda kuwaambia wenzake. Kana kwenda kukutana mwenzake njiani, unaona bwana nongonezana, eh bana wewe nenda utapita, ukifika fasi karibu ule mti ule ukate mkono wa kusoto hivi.
Alafu utateremka kidogo utaona pako pana mfupa uko pale. Wewe utafuta na kusubiri hapo. Dakika chache unaona umefanyaje? Umejaa. Tayari shambizana. La ayatin li ulil albab. Mna mawaidha kwa wale wenye nini? Wenye busara, wenye akili. Kwa hivyo mtu mwenye ikhlas, idha nadhara, kila akitazama kitu i'tabara, anapata ndani yake nini? Mafunzo. Sifa yake ya pili, mtu wa ikhlas, wa idha samata tafakkara. Mtu wa ikhlas, wa idha samata tafakkara, na akikaa kimya basi anakuwa katika fikra. Akikaa kimya anakuwa katika fikra. Yani mtu sio fikra taban, fikra nzuri, sio mtu anakaa kisha ataenda kuiba nani za watu. Anafikiri ukubwa wa Allah, anafikiri huruma wa Allah, anafikiria mapenzi ya Allah. Kwa hivyo ukimya wake yeye ni fikira, anafikiri. Wa idha takallama dhakara, sifa yake ya tatu, na akizungumza huwa anamtaja nani? Allah, huwa katika dhikri. Ndiye maana tumehimizwa dhikri usiku na ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, kisha wasabbihuhu bukratan wa asila. Dhikri ni muda wote, hata barabarani unaenda unamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Sio lazima mpaka utembee na yale maushanga, sio lazima, sio lazima. Na ni sunna kutumia vidole katika dhikri, kwa kuwa vitakuwa ni nuru hata kaburini mwako. Sasa ukitumia kile kinani, unaacha na waka wasia, mimi nikifa mnizike na hii nani shanga zangu. Haipiti hiyo, tunatupa sisi kule, tunatupa. Ndio maana tumia vidole muhimu. Wa idha takallama dhakara, sifa yake ya tatu, akizungumza mazungumzo yake ni dhikri, humtaja nani? Allah tabaraka wa taala, humtaja Allah. Sifa yake ya nne, wa idha munia sabara, kwa sifa watu wa ikhlas, akinyimwa husubiri. Wa idha munia sabara, akinyimwa ufanyaje? Usubiri. Sio anze kutukana bwana, na roho mbaya, amenyima. Wewe subiri bwana. Watu wa ikhlasi hababaiki, hangaiki, hangaiki, anajua tu kama maadama sikupata hapa, ambaye hakutaka nipate ni nani? Allah, Allah. Kwa hivyo hangaiki. Sasa wewe ikhlasi ikosekana, ndio watu wanaanza kuzua. Unaona bwana, ni mkono wa mtu, ndio maana nimekosa, nilikuwa nakaribia kupata bwana, lakini bwana fulana, wewe usendi mbali bwana, usendi mbali, usendi mbali. Wa idha munia sabara, mtu wa ikhlas akinyimwa hufanyaje? Anasubiri. Sifa yake ya tano, wa idha u'tiya shakara, na akipewa hufanyaje? Anashukuru, anashukuru. Naam. Tazama hizi sifa mbili kwa hizi sifa hapa kwenye wa idha munia sabara na wa idha u'tiya shakara, kuna sifa unaziona hapa. Yani wakati wa msiba ni subira, na wakati wa neema ni shukurani.
Bali Rasul akatufundisha hata wakati wa msiba, subira yako ishindikizwe na shukrani. Ndiyo maana shukrani ziko aina mbili. Alhamdulillah, mambo yameenda vizuri, alhamdulillah. Mambo hayakwenda vizuri, alhamdulillah ala kulli hal. Ashukuriwe Allah kwa hali zote, anastahili kushukuriwa. Kwa hivyo subira yako inashindikizwa na nini? Na shukurani. Sifa ya sita ya mtu mwenye ikhlas, wa idha alima tawadha. Allahu akbar. Na akijua, akiwa na elimu ananyenyekea. Mwe mnasemaje? Ake sio uko na elimu na wasema wengine wote watu wenye wakusoma ndio mambo yao, ndio tabu yao haila. Natusumbua sana watu wamkusoma. Anaenda pole pole. Wa idha alima tawadha, sifa watu wenye nini? Ikhlas. Elimu yake inamlazimu awe nani? Awe mnyenyekevu. Naam, anajiweka chini. Sifa yake ya saba, wa idha allama rafaqa, na anapofundisha anakuwa mpole, anakuwa mpole na rafiki ya wale ambao anawafundisha. Jana mnapata hiyo, mwalimu lazima awe mpole na awe rafiki. Mwanafunzi akimchukia mwalimu hataelewaga kisomo chake, hata mwalimu afanyaje. Akiingia tu lumekuja lule, anaikaa masomo na yeye haiko, lakini mwili uko masomo, ila roho inahangaika zake huko. Mwalimu atasema hapo hamna. Na ndio maana huyu mwanachuoni wetu wa hizi risala Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, mara nyingi mwanzoni akianza unasikia i'lam rahimakallahu ta'ala, elewa Allah afanyeje? Akure anaanza kumwombea dua nani? Mwanafunzi wake. Allahu akbar. Sababu yake mingi sana, ndio uslubu kuonyesha huruma kwa mwanafunzi, kuonyesha ule ukaribu kwa mwanafunzi. Kwa hivyo hizo ni sifa za nani? Za mukhlis. Naam. Na ikhlasu vijana min ajalli shuruti. Ikhlas ni katika masharti makubwa katika haya masharti ya la ilaha illa Allah. Hizi sharti saba, ikhlas ni sharti kubwa. Fahuwa shartun likulli shartin, ni sharti ya kila sharti. Allahu akbar. Ni sharti ya kila sharti, yao yenyewe ni sharti. Hapa kitabu chetu ni sharti ya tatu, yani ni sharti ya sharti ya kwanza na ya pili na ya nne na ya tano na ya sita na ya saba. Ikhlas lazima iingie hemo. Kwa nini? Fala yanfa'u alilmu, elimu haiwezi ikawa na manufaa, sharti ya kwanza. Wala liyaqinu, wala yaqin, sharti nyingine. Wala alqabul, wala alqabul, wala alinqiyad, wala yanfa'u sidqu wala almahabba illa bil ikhlasi lillahi wahdahu. Yani hizi sharti zote haziwezi zikaleta manufaa mpaka pawe ndani yake nini? Ikhlas. Ukipenda kwa ajili ya kujionyesha, ibada yako inakurudilia. Ukikubali sheria za Allah lakini kwa kujionyesha, vinakurudilia wewe mwenyewe. Ukitafuta elimu kwa kujionyesha, inakurudilia. Kwa hivyo ikhlas inaingia katika hivi vyote. Kwa hali kama vile hiyo ni kitu muhimu sana cha kuchunga vijana. Napenda kuwapa mfano, tizama huyu msikiti. Maji ndio yalitumika sana katika kujenga huyu msikiti. Katika kuponda udongo kanawekwa nini? Maji.
Yaani katika matafari mna maji, msima patahitajika maji, kila nafasi maji yanahitajika. Lakini nyumba ikishasimama hivi, yale maji yaliyotumika sana hayafanyaje? Hayaonekani. Lakini mwenye amekuja kufanya tu kumalizia, hata kama asingekuwa rangi, ndio maana ikaa mbele, ndio inaonekana. Na nyumba hata kama haina rangi tunalala. Kwa hivyo ikhlas ni kitu muhimu sana, muhimu katika maisha. Akasema Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, al-ikhlasu wa tauhid. Ni mwanachuoni mkubwa sana, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ndiye maana mwanafunzi unamjuliaga kwa shekhe wake. Yani Allah tukirimu mashekhe wa aqida na tauhid, Allahumma amin. Anasema yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema al-ikhlasu wat-tauhidu shajaratun fil qalbi. Subhanallah, kwamba ikhlas, kufanya jambo kwa ajili ya nani? Ya Allah. Wa tauhid, na kumpwekesha nani? Allah. Haya mambo mawili shajaratun fil qalbi, ni mti kama vile mti ndani ya roho. Akaendelea anasema furuuha al-amal, matawi yake ni matendo. Sasa yani mtu tauhidi ikishapatikana ndani ya nafsi na ikhlas, kuna matendo ambayo yataonekana na faida yake ni tibul hayati fi dunya, maisha mazuri duniani, wanaimul muqimu fil akhirah, na neema za kudumu kwa akhira. Faida ya nini hiyo? Ikhlas. Muhimu sana vijana, muhimu kabisa. Wakasema wanawazuoni wa haqiqatul ikhlas, na uhakika wa ikhlas, antakuna niyatuka fima taqumu bihi min qawlin au amalin au tarkin lillahi tabaraka wa taala. Uhakika wa ikhlas ni pale nia yako kwa yale ambayo unataka kuyafanya, kwa yale ambayo unataka kuyasimamia, miongoni mwa maneno au vitendo au kuacha kitu ambacho Allah amekikataza. Pana kufanya kile ambacho Allah amekataza kama vile swala, na pana kuacha kile ambacho Allah amekataza kama vile zina. Vyote hivyo iwe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. La turidu ghaira Allahi, haumkusudii isipokuwa nani? Allah peke yake. La riaa, haukusudii riaa, wala rifaa, wala ukusudii rifaatan inda ahadin, hujiinua kwa mtu akuone, wala khashyatan min ahadin, au umeacha kwa kumwokopa mtu, au umefanya kwa kumwokopa mtu. Yaani ndio wale mtu anasali kwa ajili eti kama kusali atamnyima ugali. Astaghfirullah. Yaani wewe swala yako ni ya mchumia tumbo sasa hivi. Bwana kasa twende bwana. Mimi naja zangu kusali. Bila hivyo hauli. Astaghfirullah. Kwa hivyo mtu asiache au asifanyi eti kwa kumuogopa yoyote. Wa illa, kwa kuwa ukipakiingia emoria, radda Allahu alaika amalak, Allah kitendo chako anakurudishia nacho. Kitendo chako Allah anakurudishia nacho. Kasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, ana aghna shuraka ani shirki, hakika mimi, Allah anazungumza, nimejitosheleza, sihitaji mshirika wa kushirikiana naye. Allah amejitosheleza. Aghna shuraka, amejitosheleza, hahitaji washirika. Kwa hivyo Man amila amalan, atakayefanya kitendo chochote chochote. Tazama hapa gisi imekuja ni ismu nakira, bi maana haiachi kitendo chochote. Ismu nakira ile inaita nini wa Faransa, panatumika article indéfini. Yaani ukisema une maison ni nyumba yoyote ile, lakini ukisema la maison inajulikana hiyo ni nyumba gani. Sasa hapa sio man amila al-amal kwa maarifa ya alif na lam, lakini imekuja amalan kwa ismu nakira kuonyesha kwamba kitendo chochote kile ambacho mtu utakifanya huku ukimshirikisha Allah na mwingine, Allah anafanyaje? Anakuachia kitendo chako, anakuachia kabisa hicho kitendo chako, Allah akipokei. Na ndio maana nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma kitabu ambacho kinazungumzia ikhlas mwanzo hadi mwisho. Anaeleza kwamba mwa hicho kitabu ya kwamba siku moja mfalme mmoja katika wafalme wa zamani alikuwa amejipanga, anataka kujengesha msikiti, lakini akatoa amri, sitaki wa kunisaidia hata tafari moja, sitaki, mwanzo mwisho mimi mwenyewe tu. Mfalme basi akaanza kujenga msikiti mpaka msikiti ukaisha, rangi kila kitu na pankarte pale, mashoroo sijui nini, laandikwa jina pale la msikiti na nani aliyesimamia hilo jengo, likawekwa pale jina la mfalme. Sa mfalme akalala usiku, akaota yuko mbele ya ule msikiti, mbele ya kale pankarte, kale kabango kale, akaona panakuja mtu na kasi kabisa, kwa haraka, yuko na kivutio, yuko na shifo mkononi, akavuta jina la mfalme, akaandika jina la mtu mwingine. Mfalme akatizama, ana jina la mwanamke, ehe, mbona wanivuta jina langu wewe tu gani? Jamaa kajelea zake. Mfalme akashtuka, ajiwaza nini ndio, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aliporudi kulala mara ya pili, ndoto ikarudi tena, anaona ule mtu karudi, kavuta jina lake, kaandika lile lile jina mpaka mara ya tatu. Mfalme akasema hapa pana kitu hapa, huyu mtu mimi najenga afu jina langu linavutwa, wanamwandika yeye ni nani? Kwa hivyo ilibidi majeshi wa nchi nzima waagizwe wende wanauliza, kila mtu anaonyesha kitambulisho chake mpaka waone kama huyo mtu yupo katika hiyo nchi. Baada ya muda usiokuwa mdogo, akamwangukia bibi kizee. Mzee, nyumba yake ukisirika unaibomoa, iko iko tu. Mzee, wewe ndo yale yale majina. Kwamba twende kwa mfalme. Anambia jamani, mimi na mfalme wapi na wapi? Anambia utaelezea kwa huko tu. Twende. Kapelekwa mpaka kwa mfalme. Mfalme anasema majina kabisa yote ameenea. We mzee we bibi kizee, mwa ule msikiti we una kitu gani? Sasa chakula chenyewe cha kutumia chakula kwa kusema nikipate shida nitapata ila kuweka kukuchanga mzee. Sasa mbona jina lako ndio linaandikwa na kwangu linavutwa? Sasa mimi sijui. Naambia wewe hautoki hapa mpaka ukumbuke. Kumbuka cheni, nilitangazaga kabisa hakuna ruhusa ya mtu yeyote kuingia kunichanga katika ule msikiti mwanzo mwisho. Sasa jina langu linavutwa linaandikwa lako. Ndio mimi kisaka inama akasema cheni, mimi nakumbuka tu. Nakumbuka siku moja nimetoka sokoni, msikitini pale ndo njia ya kwenda nyumbani, nikapita nikamkuta wewe mwenyewe ulikuwa uko pale, umo ndani ya msikiti, lakini farasi wako alikuwa amejizinga kwenye mti na ana kiu, anataka kusogelea maji anashindwa, anataka kusogelea maji maana kamba imekuwa fupi, anashindwa. Chene mimi nilifanya, nilichukua lile bakuli la maji nikamsogezea ule nani, ule farasi.
Hakuna kingine. Hakuna kingine, asema hakuna. Mfalme akakaa sasa, jamani, huyu hajaweka chochote, ni maji tu. Sasa wewe mpaka kumpa wale farasi maji kwa ajili yake nani? Allah tu. Na nimeona kiumbe wanahangaika, sema Allah, huyu ni mja wako katika viumbe vyako, acha nimkirimu maji. Ikhlas ya yule mzee. Mfalme akaambia watu, bana, vuteni lile jina langu, andikeni jina la huyu mkechuru huyu, wekeni jina la huyu bibi kizee. Inaonekana mimi hapa nimejenga, lakini sikuwa na nini, na ikhlas. Maana unaonaga watu wengi msikiti ukishamalizika, ile siku ya sherehe sasa kuingia ndani ya msikiti ndio utajua watu. Nakuja mtu anakaa kimya tu. Sisi yale vile tunaandaga vya uzushi, kamati sijui ya msikiti. Ni uzushi hivyo. Hakuna hizo habari. Kwa mtume nani kwa kama president wa msikiti kwa nani wakati wa mtume? Treasury. Hakuna hivyo vitu. Sasa sisi lazima tuende sambamba na alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazama, mtu amejengesha msikiti, ile siku ya kuingia watu washapanga kamati yao pale, president sijui imamu mkuu na imamu mkuu, mfagiaji mkuu, mwadhini mkuu na mshauri mkuu, mweka hazina mkuu, hakuna mdogo, wote ni wa mkuu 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 tu. Sasa ule mwalijenga yuko hapo, ule sasa president anasimama, Waislamu hapa ndo msikiti tumeshaupata alhamdulillah, hivi sasa tumeshapanga, mimi ndo president, huyu sijui ndo nini. Haya, wa sallallahu nabii Muhammad, tunakula wali. Ule mwalijengesha hawakumtaja nini jina. Ikhlasi hapo inahitajika. Bisikirani vinapanda. Salamu alaykum wa barakatuh. Hawa watu mimi sijui vitu. Mimi nimejenga mwanzo mpaka mwisho. Oho, umevuruga kila kitu. Ndio shetani anavyotumika. Ya nini mpaka watu wakujue? Kwa nini wewe unataka mpaka watu wakujue tu, wakuone, wajue kama ni wewe ndio ulisimamia huyo msikiti, wewe ndio ulisimamia hilo jengo? Sio lazima watu wajue kama ni wewe. Na ndiye maana hapa kwa mwanachuoni mmoja alisema maneno mazuri sana, mazuri kabisa. Kasema maneno mazuri, nimeyatizama nikasema tuyachangie kabisa. Ya Rabbi, naona maneno karatasi nimeiacha. Ya Rabbi, astaghfirullah. Kwa maneno mazuri kabisa ambayo ameyazungumza huyo mwanachuoni, maneno yanapendeza kabisa, yametakata. Kwa maana yake ni kwamba yani mtu aha, ndo haya nimeyaona, Masha Allah. Ameyasema ni mmoja katika salafuna salih, alikuwa anaitwa Sahalu At-Tustari. Anasema rahimahullah, man ahabba, sikiliza maneno, man ahabba an yattali'a al-khalqu ala ma bainahu wa baina Allahi fahuwa ghafil. Subhanallah, yule ambaye atataka binadamu wayaone yale matendo yako baina yake yeye na nani? Na Allah, basi huyo ni mtu ambaye ameghafilika, amepumbazika kabisa katika hii dunia, ameghafilika kabisa, haelewi anatoka wapi wala haelewi anakwenda wapi. Kwa nini wewe mambo ni baina yako wewe na Allah, unataka viumbe ndio watu wayaone? Yani mtu usioni hivi bana, njaa imenipiga, si nimeswaumu. Umeulizwa? Hii ni kati yako wewe na nani? Wewe na Allah. Ya nini unajua tueleze sisi wewe umeswaumu? Unatuambia tufanye nini? Shetani huyu anakuangusha. Anakuangusha. Yaani mtu imamu anasimama hapa, jamani, tunaye ndugu yetu ana matatizo, kwa hivyo tumchangie kidogo hapa. Unasimama mtu anatoa noti ya 10,000 alafu anaishikia kwenye ncha ya vidole ionekane. Salamu alaikum.
Wewe utoi tunaweza kutolea salamu msikiti mzima, watu wote waone kama umetoa noti ya 10,000. Astaghfirullah. Unaona Ibilisi anakutumikisha kinyume kabisa, unajikuta tayari ibada yako imeporomoka. Kwa nini? Akasema Abul Qasim anasema ya kwamba al-ikhlas ifradul haqqi subhanahu wa ta'ala fi ta'a, ni kumpwekesha wa ukweli ambaye ni nani? Allah, kumpwekesha Allah bilqasdi, katika makusudio yako, kila ambacho unachokusudia katika mambo ya kukusogeza kwa Allah inatakiwa uyafanye kwa ajili ya nani? Ya Allah peke yake. Wa huwa an yurida bitaatihi taqarruba ila Allahi ta'ala, yani mtu anakusudia katika kumtii kwake Allah kujisogeza tu kwa Allah, sio kujisogeza kwa watu. At-taqarruba ila Allahi ta'ala duna shay'in akhar, bila kitu kingine, bila kitu kingine, sio min tasanni'in li makhluqin au iktisabin mahmada inda nnas, yani mtu unafanya ili juu watu wakuone au unataka watu wakushukuru. Pango mtu akikusaidia shekhe, kama haukutoa shukurani, basi anaenda anajilaumu njia nzima. Kuna kale kajamaa bana, yani akugeuza ni kajamaa wewe, wala nakasaidia hata shukurani akusema. Sisi tumefundishwa bana, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sio lazima ukifanya mazuri mpaka wate jazakumullahu khairan, naam, shukran shukran shukran. Kama haukushukuriwa usiwi hivyo, usighadhibiki, wewe yafanye hayo kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah, au mahabbati madhin li makhluqin, au unataka tu usifiwe na viumbe fulani, achana naye fulani. Na watu wakaanza ati naam naam, ndio kisi mimi niko kwanza, mimi ni mchezo. Umekwenda na maji, umekwenda na maji tayari, hapo umesharuka mipaka. Kwa hivyo tunatakiwa tuchunge ibada zetu, tuzichunge kabisa vizuri. Naam, ndiyo maana mmoja katika waja waliotutangulia alikuwa anaitwa Muhammad ibn al-Munkadir. Huyu alikuwa ni mwana wa chuoni, alikuwa ni mwanachuoni msomi wa dini. Zama zake, siku moja akaingia katika mji wa Madina Munawwara. Kakutana hiyo siku watu wote wamejikusanya kwenye uwanja kwa minajili ya kuswali swalatal istisqa, swala ya kuomba mvua. Watu wa kwenye uwanja kwa ajili ya kuomba mvua. Basi mji mzima mashekhe wote wamejikusanya wakaomba mpaka wakasambaa, mvua haikufanyaje? Haikuteremka. Huyu Ibn al-Munkadir alikuwa yeye ni mgeni katika mji wa Madina, na misikiti maskini zama zao hapakuwemo vitu vya kuogopa eti wataiba eti sanduku, ampli. Kwa hivyo alikuwa akifika mgeni atalala wapi? Msikitini. Msikitini. Basi akajiingia zake msikitini kulala. Saa ngapi za usiku akasikia mlango unafunguliwa, mlango wa msikiti. Pakaingia mtu akajibarizi kwenye kona ya msikiti, akasali rakaa zake mbili kwa utulivu kabisa. Ibn Munkadir anamuona, lakini huyu mwenye aliingia hakumuona. Yani alivyoona jinsi anavyosali ametulia, mtu kweli ametulia kweli. Akasogea Ibn Munkadir akasogea karibu yake. Jamaa alipomaliza kusali akainua mikono na muomba Allah. Dua yake sasa ilimshtua huyu Sheikh. Akainua mikono anambia Allah, Madina nzima watu wanajikusanya kwa ajili ya kukuomba mvua, wanasambaa, mvua ikunyesha. Kwa nini Allah? Na mimi naapa kwa utukufu wako, sitoki hapa mpaka mvua inyeshe. Mwa mnasikia dua ikoje? Kule shekhe akasema huyu mtu ni mzima, ni mwenda wazimu. Yaani Allah wanataka kumlazimisha kwamba hautoki hapo mpaka mvua ifanyeje? Mpaka mvua inyeshe. Lakini anasema kilichonishangaza Ibn al-Munkadir, hajateremsha mikono, nasikia radi zinaanza kunguruma huko, tahamaki, mvua ikafanyaje? Mvua ikateremka, tena mvua ya kasi kabisa. Yule shekhe akasema subhanallah, huyu mtu ni mtu wa aina gani? Alafu mvua ilipoteremka akamsikia anaanza kulia tena, machozi, analia kilio kikubwa, anamwambia Allah, mimi ni kama nani ambaye ninainua mikono na mvua inateremka? Nisamehe Allah, usiniadhibu kwa makosa yangu, nihurumie. Anambembeleza Allah kwa ile mvua kuona imeteremka, kwa dua ambayo ameomba, papo hapo Allah anajibu. Iliyofika wakati wa swala ya alfajiri, Ibn al-Munkadir akaja akasali kauja karibu yake. Jamaa akamaliza kusali, kaondoka zake akenda. Yule shekhe akaenda nyuma yake anamfuata. Alipofika nyumbani kwake kamkuta jamaa iko kazi yake ni mshona viatu. Mshona viatu. Simdharau mtu bwana, hujui mawasiliano yake na Allah yakoje. Watu wengi leo wanaheshimu watu na kudharau kwa kutazama uinje. Si nyinyi wa Faransa ndio mnasema l'apparence trompe. Uinje kila siku unadanganya. Anaweza kaingia mtu hapa amepiga koti, kajiweka na ulimi wa ng'ombe shingoni hapa, cravat, na diplomati anaingia hapa, makalamu ameyapanga, kumbe hata kusoma hajui. Ila akiingia hapa mtaona kama huyu ni waziri wa mambo ya fedha huyu. Chukua diplomati anaweka pale. Yalitokeaga ya shekhe mmoja alikuwa anatoa darasa msikitini, pakaingia mtu amevaa joho la hatari, kilemba, mpaka ule shehe anasema ni kayumba. Yani aya zinakuwa zinaniruka, sema manake ameingia shehe mwenzangu hapa. Akafika kasali sunna, baada ya kusali sunna akaja akakaa mbele yake akanyosha miguu hivi, ananyosha miguu huku upande wa kibla. Anasema wapi huyu sio shehe huyu. Hakuna shehe akakaa hapa hivi mbele ananyosha miguu upande wa kibla. Hapana, ndio maana tunawaambia vijana, wazee wetu ni sawa juu shida ya uzee, mnajua tena si wazee ni shida. Lakini mwe vijana tafadhalini, kama wewe kunja miguu kabisa. Kwa hivyo akamkuta yule jamaa kazi yake ni mshona viatu. Sasa yule mzee alipoinua macho, kumbe anamjua huyo shekhe Ibn Munkadir. Akamwambia karibu shekhe, una kiatu kimeharibika nikusaidie. Tena wewe sikuombi pesa bana, ni bure kabisa. Najifagilia. Anasema shekhe anaongeza hapo, anaongeza yeye. Yeye na yeye akifika dukani na haya. Lakini mara nyingi anatokea, alhamdulillah, tunao vijana wetu kama mabasi huko, anapanda anasema ni shekhe bwana, msimlipishi. Elfu yangu inakuwa imeokoka hapo kidogo. Alhamdulillah. Neema ndugu zangu, neema kwa kweli. Neema kabisa. Allah walipe kila la khairi. Allahumma amin. Bas kaambia mzee shekhe, we kiatu chako kabisa bure. Shekhe akamwambia hapana, mimi sikuja kwa ajili kiatu changu yuko sawa. Kaambia shida gani shekhe? Shekhe akamwambia shida yangu mimi nitaka nikukumbushe ile tukio lilitokea jana usiku. Kaambia tukio gani? Ile dua uliomba jana usiku, mvua ikafika na teremka hapo hapo. Pale pale mzee akageuka sura, machozi akamteremka, akafunga mizigo yake yote, shakoshi ya viatu, mashindano, manyuzi vyote akavifunga, kaingia ndani. Alilia mpaka shekhe anasikia uoga. Alilia mpaka shekhe anasikia uoga. Sasa kwa nini mzee? Anaambia kwa nini mnaingilia mambo ya watu baina yao na Allah? Mnatafuta nini lakini? Shekhe mpaka akaona kilio cha mzee, mpaka akaona acha basi niondoke. Alivyorudi kesho asubuhi akutana nyumba imefungwa. Akauliza majirani, bwana mzee yuko wapi?
Wakamuuliza, wewe jana ulifika ulimfanya nini mzee? Tangio utoke hapa alibaki analia na usiku amefunga mizigo amekwenda, hatujui amehamia kiasi gani. Unajua kwa nini? Kwa kuwa siri yake kati yake na Allah imefanyaje? Imejulikana msikitini. Unaona watu wa ikhlas. Yaani kile kitu kuna watu akiinua mikono kwa Allah majibu yanateremka. Inakuwa ni siri yake baina yake na nani? Na Allah. Kuona sasa kuna mtu amejua hicho kitu, anahama huyo mji anajendea mji mwingine. Sisi ukiwa hivyo ndio utakuwa unawatisha watu. Unataka kunichezea mimi wewe? Unajua mimi nikiinua mikono hapa wewe utapata balaa, yani ndio fimbo kuwapiga watu. Na ndiyo maana mnaona kabuli zetu zitaporomoka. Tunaomba sikubaliwi, pameingia ndani yake nini? Ria. Kwa hivyo leo tutasimamia hapa. Tumesoma sharti ya ngapi? Ya tatu. Wiki kesho, kesho insha Allah, si ndio? Kesho insha Allah tutasoma sharti ya nne, as-sidqul munafi lilkadhibi almani mina an-nifaq. Hiyo itakuwa ni siku ya kesho bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.